Kwa hiyo mimi nataka kuzungumza habari ya uzao wangu, urithi wangu. Kama nimeandika uzao wangu, urithi wangu, ina maana ni kile kinachofuata baada ya mimi kumaliza kazi yangu. Kuna watu wanatakiwa wafuate baada ya mimi, lakini wao ili wafuate baada ya mimi wanategemea chenyewe nimeweka ndani yao. Haleluya. Ili wafuate baada ya mimi, wasimame pale ambapo mimi nilikuwa nasimama, au pale ambapo wao watasimama zaidi ya mimi nilivyokuwa nasimama, wanategemea kile ambacho mimi nimeweka ndani yao. Haleluya. Sasa kile ambacho nimeweka ndani yao ndicho kitakachonifaharisha baada ya mimi. Na kuna vingine ambavyo vikifikia huo wakati wa kufaharishwa, wewe mwenyewe unavionea aibu. Si sawa, eh? Kwa sababu wakati wako wa kuweka kile ulichokibeba hukuutumia vizuri ili kuweka kile unachotakiwa kuweka. Haleluya. Tunakuwa na fahari kwa sababu ya kile ambacho tuna uhakika nacho kwamba tumekiweka, na tuna hakika kwamba tumekiweka kwa uaminifu. Haleluya. Kwa kinapokuja kutokeza kwenye matunda, hata wewe mwenyewe unajisikia fahari kwamba huyu ni mtoto wangu. Si ni kweli, eh? Yaani kuna mahali mtu anafika anaanza kujivuna kwa habari ya watoto wake. Na ukitaka ku experience, angalia wa baba. Sawa? Mtoto amefanya vizuri, mtoto amekwenda nini, unasikia huyu ni mtoto wangu, huyu ni kijana wangu. Anajifaharisha kwa nguvu zake za ujana.